Tupo na Bwana Dula ambaye ametoka kushuhudia dakika 90.
Bojo bojo.
Bojo ana hasira sana. Bojo, pole kwa matokeo.
Sana. Asante mwanangu.
Nini kimekukwaza zaidi?
Mwanangu mimi kilichonikwaza kile kikosi kocha, kwa nini anamng'ang'ania Saido? Saido ana create chance kibao zote anakosea mwanangu. Kila mpira anaopewa. Mtu mchezaji yule mchezaji kashachoka, hafai kuchezea hii timu.
Nani angecheza kama sio Saido?
Saido bro, nakupangia kikosi pale. Namba 1 Alikadi ni yuko right. Sawa, namba 2 Kapombe amecheza fresh. Namba 3 Shabalala, 4 Chemalon, 5 kamaliza nani Inonga fresh. Namba 6 pale anacheza Bakari Sali. Umeona? Namba 8, namba 7 tunamchezesha nani huyu? Kati alitakiwa acheze huyu nani Onana. Namba 9 aje acheze Jobe. Namba 10 Clatous Chota Chama. 11 mweke Miquissone. Umeona?
Kwa nadhani moja ya sababu ambazo zimewafanya kupoteza mchezo wa leo ni kuanza kwa Saido Ntibazonkiza.
Saido bro ndo kimeo, ndo kirusi kwenye timu. Saido ni kirusi kwenye timu. Angalia dakika za mwisho wachezaji walioingia. Wamechezaje mpira? Wana deserve, wanacheza mpira unaona kabisa watu wanacheza mpira wanatafuta goli. Lakini unamng'ania Saido muda wote, mipira yote unaocheza Saido. Yaani yote ni very poor kabisa.
Ni muda mrefu sana umepita Al Ahly kupata ushindi katika uwanja wa Mkapa. Leo Simba ameruhusu ushindi baada ya mechi kadhaa kupita. Nini hasa tofauti ya mechi zilizopita na mechi ya leo?
Mechi ya leo tofauti. Niyo nakwambia kuna wachezaji ambao hawakutakiwa wacheze hii game. Hii game kwamba hadi hivi sasa ile kwamba ile nguvu yetu ya kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu inafifia hii. Game ya pili tunapoteza hii. Januari walitufunga hapa ile. Iliporekodi ikafanyaje ikafutwa. Leo Al Ahly anapata ushindi hapa goli 1. Tukienda kwa nafikiri nategemea kitu gani?
Hauna uhakika kwamba mnaweza kupindua meza pengine?
Bro, nakwambia hivi, hiyo game kama atacheza winga Kibu, winga nyingine atacheza Onana. Katikati atacheza Chama, Jobe, brother kule tunawafunga Al Ahly. Lakini kama Saido akianza, bro, tukishinda mimi nitafuta nitakupa milioni 1 bro.
Kiwango cha Kibu Dennis unakizungumziaje?
Kibu ni bonge la player bro, classic player Kibu Dennis ndio man of the match wangu leo katika hii game. Kibu Dennis ndio man of the match. Lakini walobaki brother, kuna watu wamecheza mpira. Saido, mimi nalalamika na Saido. Saido Simba haimfai. Viongozi wamekaa tu. Yaani si ndio tunaumia bro, mimi nimetoka Arusha. Nimekuja kucheki game hapa. Nachoma mafuta nakuja hapa kuangalia game. Alafu game ndio hivi, hem niambie watu wanatoka mbali.
Lakini Saido ndio top scorer kwenye NBC.
Top score gani? Hakuna cha top score. Anafanya nini? Amefanya nini?
Ametengeneza nafasi nyingi.
Brother anaongea nini na wewe? Saido bro ndo kimeo kwenye timu. Wewe angalia, wewe mwenyewe umeangalia mpira. Wala wewe ni mchambuzi sawa, wewe ni mwanahabari, lakini ukicheki ule mpira jinsi ulivyochezwa unaona kabisa Simba yani leo kimeo ni Saido. Ndio mtu ambaye ametuzingua. Chama anamweka winga, Chama anamwekaje winga? Bro nataka nikuulize, angalia Simba yote ambayo ya miaka 4 iliyosumbua. Chama alikuwa anacheza namba ngapi? Chama anatulia 10 bro, analisha mipira watu anaweka. Angalia leo kalisha mipira mingapi? Mpaka analalamika. Bado anapambana Saido, maana yake ni nini?
Pengine ipi sababu ambayo inaifanya mara nyingi sana Simba kukwamia katika robo finali?
Kuto kujitambua. Kuto kujitambua. Yaani ndio kitu kinachofanya watu wakwame. Yaani kuto kujitambua bro ndio kinasababisha mpaka tunaishiaga hapa, si rekodi yetu ile, rekodi yetu ile, rekodi yetu hii. Lakini kwa sasa Simba hii Al Ahly sasa hivi imeshachoka bro. Angalia hata kwenye FIFA Al Ahly viwango, yani sasa hivi mpira umeshuka. Wewe angalia mwenyewe, yani Waarabu sasa hivi hamna mpira unaotisha. Yaani ni ilikuwa zama zetu sisi. Umeona? Jangwa letu hili sasa hivi ndio ilikuwa wakati wetu, lakini ndio hivyo. Tunafanya.
Bwana, shukrani sana.
Asante bro.